Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, nipo Masjidi Nur. Msikiti una miaka mingapi ushekhe msikiti?
Huu msikiti una miaka takriban 4 tangu uanzishwe kwa msikiti huu hapa wilayani Bunda mkoani Mara, sehemu inayoitwa Migungani.
Ni msikiti msafi kabisa, yani mandhari yako vizuri. Nafikiri ni moja kati ya mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo kuhusiana na usafi. Mwenyezi Mungu ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema al-Islam nadhif. Naam, safi kabisa. Karibu, hii ni Kemgongo Media. Mimi naitwa Brownie Conscious, unaweza kuniita Ahmed Ali. Naam, tupo na Shekhe Ustadhi nani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina nilopewa na wazazi naitwa Ustadhi Saif Haruna Omar Kayege.
Naam.
Pia ni mwalimu wa Masjidi Nuru Migungani. Kama nilivyosema hapo awali, msikiti ambao unapatikana wilayani Bunda mkoani Mara.
Mada halisi leo ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishawahi kuzungumza kwenye hadithi moja inasema, al-islamu nadhifu, Islam ni usafi. Fatanadhafi, isafisheni, fa innahu, hakika ni kwamba ya radhi
la yadkhulu aljannata illa nadhif, ya
illa nadhif. Naam, hataingia peponi ila usafi. Sasa hapa panapo usafi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuzungumzia aina gani ya usafi? Tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ndugu zangu Waislamu waweze kufahamu ni aina gani ya usafi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaizungumzia: usafi wa roho, usafi wa nafsi, usafi wa mwili, usafi wa ndimi, usafi aina gani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ukitaka kujua au wanaotufuatilia wakitaka kujua kwamba namna gani mtume alielezea kuhusiana na usafi na usafi wa aina gani mtume aliokuwa anamaanisha. Je, ni usmati ambao tunatakiwa tuwe nao muonekano ama ni nini? Kwanza ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanafalsafa mkubwa sana ambaye yeye alikuwa akisema jambo lake kwa udogo, lakini ndani yake kuna mapana mengi ambayo baadaye wanawazuoni walikuja wakayachanua kweli kweli. Kubwa lililozungumzwa ni usafi wa nafsi. Ehe, japokuwa unatakiwa na mtazamo wako, muonekano wako uonekane vizuri, kuanzia muonekano wa mavazi, muonekano wa kiroho, namna unavyoamiliana na watu, ndicho kikubwa hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa kimaanisha kwamba watu wawe safi kwa muonekano, pia wawe safi katika nafsi zao. Maana usije ukaonekana wewe ni smart katika muonekano, alhamdulillah unavaa vizuri, lakini huishi na ndugu zako vizuri, hauamiliani na jamaa zako kazini kwako, hauamiliani nao vizuri, afu bado unajiita mimi ni msafi, eti kwa sababu ya ule utanashati ulionao. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam usafi alikuwa anamaanisha ni usafi wa qalbi, wa moyo, yani moyo uonekane hauna jambo lolote ambalo litapelekea lionekane huyu mtu ni mchafu. Sababu kuna watu wamekuwa wakijipamba kwa mavazi mazuri, alhamdulillah, ukiwatazama wao miili yao ni sawa na kanzu nililolivaa ustadhi mimi. Ehe, yani miili yao iko meupe na mavazi yao meupe, lakini wallahi maal asafi shadid, katika mioyo yao mtihani, shekhe, inakuwa ni mtihani. Na ndio maana mwanazuoni mmoja alisema kwamba watu wa aina hiyo ni sawa na wale ambao mtazamo wao na muonekano wao ka Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yani wanafanana na matendo au muonekano waliokuwa nayo Abu Bakar Siddiq, lakini katika mioyo yao Allahu akbar, ka Abu Jahl au Abu Lahabin, mioyo yao imechafuka kama Abu Lahabin. Abu Lahabi yeye alikuwa na tabia moja huyu, yeye alikuwa na taswira ya kusifu anapokuwa yuko pamoja na watu wema.
Alikuwa ni sahaba huyu?
Huyu alikuwa si sahaba, ila isipokuwa alikuwa ni katika jamii za ndugu zake Bwana Mtume Muhammad. Ehe, na riwaya zingine zinasema ni ndugu kabisa wa familia. Ehe, yani maanake yeye muonekano wake, mtazamo wake ulikuwa akikutana na watu wema anajionyesha kana kwamba na yeye ni mwema, lakini mpe mgongo, mtihani mkubwa. Ehe. Sasa huyu sio msafi kwa sababu moyo wake umechafukwa, moyo wake hauna mambo yaliyo mazuri. Na mwingine, mfano mwingine alikuwepo, yupo Zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikumbana na mnafiki mmoja ambaye mtazamo wake ulikuwa unaonekana yeye ni mcha Mungu, ni Muislamu mzuri, lakini kumbe paka pale ambapo Allah alipokuja kufichua maovu aliyokuwa anayafanya ndio ikaonekana huyu ni mchafu, ni mchafu wa moyo. Huyu bwana alikuwa anaitwa Nasr. Yeye alikuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ameshushiwa wahai, anawafundisha masahaba zake na akiwakumbusha maneno ya Allah, wahai ukiwa unashuka, kama sijasahau ilikuwa ni Suratul Mu'minun inashuka, wakati aya zake zile zinajipanga na zinajipanga. Kuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala anajitadabahisha, anajivisha ukubwa wake alipokuwa akizungumzia kwamba akimzungumzia mwanadamu namna alivyomuumba na alivyopangilia namna ya kumuumba kwake, akawa anataja kwamba walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika kwamba tumemuumba mwanadamu kutokana na manii yale. Ehe. Baada ya hapo Allah akawa anadadavua, anasema kwamba baada ya hapo tukamfanya kuwa kinyama, baada ya kinyama tukakivisha mifupa, baada ya mifupa vile vile ndio tukapulizia roho na kikawa sawa. Yule bwana akiwa katika kundi la wale maswahaba anasikiliza namna Allah alivyopangilia namna ya uumbaji. Sasa jamaa unafiki kwa sababu ulikuwa katika moyo wake, yeye pale pale kabla mtume hajamalizia namna Allah alivyofunga aya, akasema kwa kuona namna Mungu alivyopangilia hivyo, akasema tabarakallahu ahsanul khaliqin, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoumba kwa mpangilio. Alipomalizia aya hiyo, kumbe ndivyo aya ilikuwa inatakiwa imalizie, ndiyo maneno ya Allah alikuwa anatakiwa afungie hapo. Kwa hiyo akajikuta yeye amesharopoka, tuseme hivyo, tuseme Kiswahili chepesi kwamba ameshatangulia kulisema. Kumbe aya inakuja kwa mfumo huo, tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.